Ilikuwa ni siku ya furaha kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Mwangala. Hii ni baada ya nyota ya jaa kuweza kuwashukia na mgombeaji wa kiti cha ubunge anayefahamika kama Bwana Jacob Boaz Muoga kuweza kuwatembelea na kuwapa msaada wa vyakula ili waweze kuboresha taaluma zao za elimu. Bwana Jacob Boaz Muoga aliweza kuzungumza na kutangamana na wanafunzi hao na kuwapa furaha adimu iliyopo tena nyusoni mwao.
Lives and to change people's life, to water the life of people to become good and better. And this is the founder of Watering Africa. Africa. We have come today for two missions, to give food to Mwangala Primary School and ECD Center, food that can take them for a week. We are still discussing. We want to meet the parents in on Monday.
Akili kutulia darasani ni lazima tumbo liwe sawa. Bwana Jacob Boaz Muoga aliweza kuwapa mchele, pojo na mafuta ili wazidi kusoma kwa bidii bila wasiwasi wowote.
Naam, kwa majina unaitwa nani na wewe unahusika vipi katika shule hii?
Yeah, mimi naitwa Mr. Rama Nyanje, nikiwa mwalimu mkuu katika shule ya Mwangala. First foremost ni kuwashukuru wageni wetu wa Watering Africa kwa sababu ya msaada mliotuletea. Ni siku nyingi na wengi tumekuwa tukipitia shida, but wengi walikuwa hawajafika. Tumepeleka maombi kwa mashirika mengi, lakini hakuna aliwahi kufika Mwangala. But tunashukuru kwa kwamba nyinyi mmetusikiza na mmesikia challenges tu kwa wazazi na mkoona mje mweze kutusaidia na kile mmeweza kutupatia. Na tunashukuru sana na tunaahidi kwamba tutakitunza, tutahakikisha kwamba watoto wametumia vyakula vile vizuri, na tunaomba kwamba next time msitusahau. Kama kutakuwa na uwezo tena wa kuja mtupitie, na pia maji, pia tuna challenge ya maji. Ikiwezekana wakati wowote msaada wote wa maji tunashukuru.
Na unadhani mbali na msaada wa vyakula na tatizo la maji, pengine kuna vitu gani ambavyo ungependa wahisani wajitokeze mbali na Bwana Jacob Boaz na Watering Africa Lives ungependa kupata?
Okay, matatizo ni mengi ambapo tumejaribu hata kuandika proposals. Kwa mfano kuna issue kama ya perimeter wall, shule yetu haina security, iko wazi, na siku hizi kuna land grabbers wengi sana. So kama tungepata msaada labda perimeter wall tujengewe. Pia tuna upungufu wa madarasa, madarasa hayo katika hali nzuri, kuna yenye katika hali mbaya yanataka renovation na labda kuongezewa. Na pia if you can get more sponsorship ya hawa watoto wetu, because watoto wengi wetu wanafanya vizuri class KCPE class 8, watu wanaishia manyumbani, kuenda shule imekuwa ni challenge kwao. Serikali imejaribu upande
Hata hivyo, wanafunzi hao wameweza kuwaomba wahisani waweze kujitokeza ili waweze kupata misaada kwa wingi.
Darasa la nane, na pia twashukuru mtuletea chakula, twaombea Mwenyezi Mungu mpate zaidi ya hii ambayo mtuletea.
Hata hivyo, Bwana Jacob Boaz Muoga alivyoondoka eneo la Mwangala, amewasisitiza wanafunzi waweze kutia bidii masomoni, waweze kujienua kielimu na wazidi kutia fora katika masuala mbalimbali, hususan masuala ya vipaji. Bwana Jacob Boaz Muoga anayetazamiwa kupigania ubunge wa Likoni wa mwaka 2022 amesema swala la msingi la elimu ni swala la kila mmoja aweze kushikamana, waweze kuenua elimu mashinani. Licha ya kutoa misaada ya vyakula kwa wanafunzi wao, aliweza kuenda kuboresha mazingira na kufanya upandaji wa miti angalau eneo la Likoni liwe katika hali ya ubora, huku akiahidi atawaajiri vijana waweze kupanda miti na kuwapa pesa angalau waweze kujikwamua kiuchumi. Nikiripotia kutoka eneo la Dongo Kundu, jina langu ni Mohamed Ali kutoka Korna TV.